Naua watoto wa watu.
Ulikuwa unaua watoto wa watu wapi?
Ndio. Mbozi.
Mbozi.
Watoto wa dadangu.
Ulikuwa unaua wewe? Kabisa.
Ndio.
Hebu sema wapigwe. Ah, wewe. Hebu sema wapigwe. Hebu sema nafyeka wachawi kila mahali walipo, na wafyeka kwa jina la Yesu, waangamizwe kwa moto. Hebu sema fire. Halo. Ulikuwa unaua watoto wa dada yako? Ulikuwa unafanyaje mpaka unaua?
Alikuwa anapotoka kuzaliwa babu ananituma akasema kaweke dawa ndo anakufa.
Unaenda kuweka dawa wewe?
Ndio.
Anakutuma babu?
Ndio.
Unaweka kwenye nini hiyo dawa?
Namwekea dada.
Alafu wewe kama sio hauko pamoja na sisi usichukue video hii, tuna mchukuaji mmoja tu. Walinzi wako wapi? Kamateni hizo simu. Isije kamfikia nanili akaanza kutafutwa na mapanga. Mimi nawajua watu. Kama wewe hauko na sisi hapa, kama hauko upande wetu usichukue video yoyote na kuonya kwa jina la Bwana. Sauti unaweza ukachukua. Na kama umempata hakikisha imefutwa. Ulikuwa unaweka kwenye nini?
Hata kwenye mboga.
Kwenye mboga?
Kwa babu namwekea.
Wakija kwa babu unawawekea. Wewe ndio ilikuwa kazi yako?
Hapana.
Alikuwa anakutuma babu?
Ndio.
Au na wewe ulikuwa ni mchawi? Alikuwa anakupa kwa usiku wa manane mkiwa mmeenda kule kilingeni, au ulikuwa wewe hauluki ila anakupa dawa kama dawa, kama anavyogawa vidonge?
Hapana.
Ulikuwa unafanyaje?
Sio, tunaondoka nao usiku.
Mnaondoka nao usiku?
Ndio.
Kwa hiyo wakiwa wamelala nyewe mnafanya hiyo kazi?
Ndio.
Mnaweka kwenye chakula, mnaweka kwenye maji, mnaweka, wakija kwa bibi pale mnawawekea na wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi na wewe ulikuwa unaruka. Si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unaruka pamoja naye?
Ndio.
Sasa unaendelea na hiyo au umeacha?
Nimeacha, nataka nimtumikie Mungu.
Piga Bwana makofi. Kuanzia leo namkomboa kutoka kwenye giza, namtoa kutoka kwenye gereza, namtoa kwenye vitabu vya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo aitwe mwana wa Mungu aliye juu. Uchawi hautafanya kazi kwenye maisha yake, na kila alicholishwa na kiamuru kitoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila vitu alivyotumia na viamuru vipotee kwa jina la Yesu. Hebu sema teketea! Piga Bwana makofi mazuri. Piga Bwana makofi mazuri. Wewe piga kelele kwa Bwana. Mimi nimekwambia Yesu yuko hapa. Ukiamua kukimbia kimbia tu mzima mzima. Haleluya. Haleluya. Njoo na mama yangu mzuri. Mama yangu unaitwa nani?
Naitwa Nusu.
Ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa na shida gani?
Be?
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa mwili wote nilikuwa sifanyi kazi, silali. Sasa nilivyotoka hapa na
leo umelala usingizi leo.
Sana sana.
Simpigie Bwana makofi wewe. Hebu sema Yesu. Hebu sema Yesu. Piga kelele. Huyu Mungu ukimkimbilia hata wewe hautasikia shida kwenye maisha yako. Hebu sema Bwana nisaidie na mimi. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni safi.
Niko
Uko vizuri kabisa.
Ndio nilikuja kuongezea tu kwamba nikamilike hiyo hapa, nimelala vizuri.
Umelala vizuri.
Sana sana.
Yaani nimepita mbele baba ili niongezee nilale usingizi mzuri tena. Hebu luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu. Ay, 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 ay. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Haleluya. Mama yangu unasemaje? Unamwacha huyu Yesu au unaendelea naye? Unamwacha Yesu au unaendelea naye?
Naendelea naye baba.
Huwezi kumwacha. Bwana makofi na vigelegele. Baba Mungu asante.
Huu mkubwa Bwana, ninaomba utunze muujiza huu kwa mama huyu, amalize mwendo salama katika uzee wake. Bwana, wachawi wasimtese tena, waliokuwa naiba afya yake wapigwe na kuteketea kabisa. Nyumba yake tunaizingira kwa moto, na yeye mwenyewe tunamzungushia ukingo wa moto katika jina la Yesu. Kila mtu aseme amen. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tutaonana na wewe, sawa? Haleluya. Ehe. Mama yangu, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Eliud Nengo.
Ah, okay, sawa. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi